Hivi habari za China jamani, mmezisikia? He, Vi yupo China, Kiredio uko China, lakini unaambiwa hawaishi hoteli moja.
Tajiri,
Una baya tajiri.
vipi?
Salama. China wajambo huko Kiredio, umeweza
Nimeweza nini tena jamani?
umeweza umeweza
Ehe, unataka kusema nini?
Mwenzangu. Haya, mbona upo China alafu hutaki kuonana na Vi? Nasikia Vi anakuona tu kwenye mitandao.
Nani kwambia? Nani kakwambia?
Jamani, msifanye hivyo,
Nani anakwambia vitu vya China wewe mama?
sameheaneni jamani.
Nani amekwambia?
Mi nasikia mpaka yule aliyewahangaikia visa amemwambia sitaki unitafutie hoteli moja na Vi, tafutie yangu.
Wewe huyo,
He,
wewe huyo,
he, unaambia huyo dada ameshangaa.
wewe huyo,
Kiredio jamani, we Mkristo usifanye hivyo.
nani amekwambia?
Nasikia Vi wa Kiredio anapotea vipi huko China? Si umemtelekeza?
Ah, Mai,
Usimtelekeze mwana, yule mtu wako bwana.
Mai, saa ngapi huko? Bongo saa ngapi sasa hivi?
Saa 4:48.
Haya, saa 10 sasa hivi tunaenda masokoni sisi. Kwa heri.
Ah, basi sasa tumuone Vi, msamee. Ah, hey, nilikuwa naongea na Kiredio hapa jamani. Hivi mnajua yanayoendelea? Wewe unaambiwa Kiredio kwanza ilikuwa waondoke pamoja na Vi. Kiredio kagoma, Kiredio kagoma, Vi akaondoka peke yake maskini. Yule dada aliyokuwa anawaandalia hoteli akawaambia, nimewaandalia hoteli hii na hii na hii. Kiredio akamwambia dada, ishi hapo hapo, mi sikae hoteli moja na Vi mwenzangu, kisigeuke kizaazaa. Dada haelewi, dada akachanganyikiwa, dada amemzoea Kiredio na Vi. Jamani, hivi ninavyowaambia huko China mpaka leo hii Kiredio anaishi hoteli yake, Vi anaishi hoteli yake. Yes, nampigia Vi wa Kiredio. Napenda Vi wa Kiredio atuambie.